Kenya, liberation ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Kenya iko na changamoto mingi, wananchi wanalala njaa, chakula bei haiwezekani kwa mwananchi wa kawaida. Even for the last 40 years, hata bei ya chumvi serikali ya Uhuru imeongeza. Hiyo ndiyo shida tuko nayo hapa Kenya, na tunakuja hapa, ndugu wa Kenya, kuwaambia mabadiliko ni sasa, kwa sababu tumewaletea timu ambayo inaelewa kule tunatoka, kule tuliko, kule tunaenda. Sisi hatuji hapa kuwaambia hadithi ya historia, tunakuja hapa kuwaambia ni nini tunataka kufanya pamoja na nyinyi kama partners. Tunaleta ajira namna gani? Tunazalisha chakula namna gani? Tunapunguza madeni ya nchi yetu namna gani? Tunaleta ajira kwa vijana namna gani? Tunabadilisha Nairobi yetu namna gani? Tunamupa heshima Mkenya namna gani? Hiyo ndiyo tunatafuta, kwa sababu Kenya yetu haitajengwa na wageni, itajengwa na sisi wenyewe kwa kuungana, kwa kushirikiana. Kitu cha kwanza lazima tufukuze ukabila kati yetu. Kitu cha pili lazima tulete heshima kati yetu. Hakuna njaa ya Mluhya, hakuna njaa ya Mkikuyu, hakuna njaa ya Mjaluo, hakuna njaa ya Msomali. Njaa ni njaa, na ikikufikia unauma kama mtu yeyote. Kwa hivyo tukiwa hapa leo, tumewaletea ndugu yetu William Samoei Ruto. Yeye ndiye sisi zote tumerudi nyuma, tumejinyima, tumesema awe kapteni wetu. Tumesema hivyo kwa sababu tunajua anaweza na atatuongoza vizuri. Kwa hivyo kutoka leo, those doomsday conspirators ambao walikuwa wakasema Ruto hatafika kwa debe, leo amepewa idhini ya kwenda kwa debe. And I want to tell our people that today is a day like no other because we stand here proud as one. We stand here proud as a nation. We stand here proud as a family of people who know where they're going. Na kule tunaenda ni kubadilisha maisha yetu. Lazima uchumi wa Kenya ubadilike. Na mimi nimemwambia rais wetu ambaye anakuja wa tano, wa awamu ya tano, Bwana Ruto, we must change the way we are pricing our public projects in Kenya. Hii njia ya ghorofa yenye imezungumziwa, hiyo njia ni fraud ya kwanza kabisa ambayo tutachunguza, kwa sababu wale wa China wamebomoa njia iliyokuweko, wamejenga ghorofa yao, alafu wameongezwa bilioni 9 kurekebisha ile njia waliharibu. Hii ni pesa ambayo imeingeinua maisha ya wananchi. Sisi kama nchi tumepoteza heshima yetu kwa mataifa majirani zetu. Serikali yetu itaangazia uhusiano wa kipekee kwa nchi za Afrika Mashariki, Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania, Congo, Ethiopia, South Sudan. Hapo ndio tunafanya biashara yetu, hapo ndio tunasaidia vijana wetu kwenda kutafuta mali na kurudi Kenya. Na tunawaambia vijana wetu kutoka leo tukiingia kwa serikali, kijana yeyote ambaye anataka kwenda huko nje atapewa passport within the shortest time possible kwenda kutafuta kazi. Sawa sawa. Nikimalizia, ndugu zetu wa Kenya, I want to beg you, this game is not over until it is over. Hatutashinda bila kura yako, hatutashinda bila kura yako, hatutashinda mama bila kura yako. Tarehe 9 mwezi wa 8, rauka asubuhi, kila mtu aangushie kura ya President William Samoei Ruto. Na hapa Nairobi, gavana wetu tunamwombea Johnson Sakaja. Tuko na mama Bishop mwenye anataka kuwa seneta wetu. Tuko na mama miradi, mama ambaye ni Millicent Omanga, tunamwombea kura.
Na iko kijana yangu hapa anaitwa Saimo, huyo ni rafiki yangu pia, anamwombea kura. Asante, Mungu awabariki. Wangapi wanasema kura ni ya Ruto?
Haya.
Thank you. Wacha.